Yo, inakuwaje mtazamaji wa Miujiza TV? Karibu kwenye stori za michezo. Karibu hapa ndio sehemu pekee ambapo unapata update mbalimbali zinazohusiana na michezo, lakini tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ndani na nje ya Tanzania. Naamini umepata tetesi ambazo zinaihusisha klabu ya Simba bwana, kwamba imetafuta beki wakati center back. Yes, baada ya kugundua Rushine De Reuck ana jeraha kubwa, pengine inawezekana asionekane baadhi ya mechi za msimu ujao. Kwa hivyo Simba bwana wamepambana sana kutafuta saini ya beki ambaye mwenye uwezo na ubora mkubwa sana, tena ikiwezekana zaidi ya Rushine De Reuck. Wote tunajua kwamba Rushine De Reuck ni moja kati ya beki ambayo anafanya vizuri sana pale Unyamani. Yes, Simba bwana wamekamilisha dili la kumsajili beki wakati center back anaitwa Serge Badjo. Serge Badjo ni raia wa Ivory Coast ambapo alikuwa nikipiga pale MC Alger, moja kati ya beki ambaye kumpita ni kazi sana kwa sababu ni kijana mdogo. Ikumbuke kwamba amezaliwa 2002, ni kama na miaka 22, 23 hivi. Kwa hivyo ni moja kati ya beki ambaye akitua pale Unyamani pengine anaweza akafanya poa sana, na hii yote ni kwa sababu ya Steven Barker. Baada ya kuzungumza naye, mazungumzo yalikuwa marefu sana na kuona kwamba inawezekana akaja kuongeza kitu pale kwenye kikosi cha mnyama. Ikumbuke kwamba kikosi cha mnyama bwana kinahitaji mataji tu, hakina cha kupoteza, kwa sababu misimu takriban mitano wamekuwa wakikosa taji la NBC Premier League. Kuna Young Africans wamekuwa bora katika kutoa ubingwa huo. Kwa hivyo Simba hana cha kupoteza na inamtumia Steven Barker kuangalia nani na nani ambaye anaweza akaja pale Simba akawa na mchango mkubwa na akaongeza kitu katika klabu hiyo. Kwa hiyo nikwambie tu hizi ndio taarifa ambazo tunazo na hizi ni taarifa rasmi. Tunasema deal done kwa mashabiki wa Simba, kaeni kwa kutulia, kaeni kunyweni supu, kwa maana viongozi na baadhi ya wadau wanaangalia namna gani wanaweza wakaimarisha kikosi hicho ili kuwa bora zaidi. Na nikwambie tu hapa ndio sehemu pekee ambapo tunakuletea update mbalimbali zinazohusu michezo, entertainment na kadhalika. Lakini mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram ambaye nakuletea hizo tetesi za usajili. Bye bye hadi wakati mwingine, put up. Lakini usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare na kila kitu kinaenda sawa. Alright, bye bye mtu wangu.